Wow, niko naye hapa Christopher Mwahangila, vizuri sana.
Na
Hongera sana, nyimbo zako zote bana ni kali.
nashukuru sana.
Ya, na ni zote unaandika mwenyewe ama kuna watu wanakusaidia?
Ukweli namshukuru Mungu kwa neema ya pekee sana. Nyimbo ninaandika mwenyewe zote, na kama kuna vitu ambavyo mimi huwa napenda kuomba ushauri, lakini kwenye arrangement ya nini naimba, nini kinatakiwa kifanyike, mimi ndio ninaandika mwenyewe zote.
Ndio. Oh yes.
Yeah.
Safi sana. Haijawahi kutokea wimbo fulani ukajikuta unarudi kwenye melody zile zile au maneno yale unaona yanajirudia katika kuandika wimbo. Haijawahi kutokea hizo moment?
Labda wakati naandaa, lakini kwa upande wangu mimi ni kama haijawahi kutokea, kwa sababu kila ninachofanya ninaletewa kitu kipya na Mungu.
Haijawahi kutokea. Kila wakati unapata mafunuo mapya. Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwenye melody hazijawahi kujirudia rudia, unaona mbona narudi mule.
Yeah, kwenye melody, yani najitahidi sana kujaribu kufanya kitu cha tofauti sana.
Okay.
Na nashukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuweza kufanya kila aina ya mziki.
Ndio.
Yaani naweza kusimama kwenye mziki wowote. Kwa hiyo kufananisha melody wakati nafanya mziki tofauti tofauti inakuwa ni ngumu sana.
Oh yes.
Yeah.
Sawa. Kuna nyakati ulikuwa unashirikishwa sana. Naona wimbo ukija featuring Christopher Mwahangila, afu pamekaa kimya. Umewagomea?
Sijawagomea.
Au maanake sasa naona kama kimya watu hawataki sijui.
Sijawagomea, lakini nafikiri muda wangu unakuwa ni mdogo sana, mikutano inakuwa mingi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ninapata nafasi labda wakati mwingine inanitosha mimi mwenyewe na huduma yangu kuandaa vitu vingine vinavyokuja. Wanapokuja kwenye swala la kuandaa wimbo wa mtu mwingine muda unakuwa mchache.
Sawa.
Yeah.
Na labda pengine kuna wimbo ambao tayari umeshafanya na mtu la haujatoka, yani wa kwako wewe umemshirikisha mtu.
Hapana, nimefanya wimbo tu na mtu ambao ni collabo, itakuja tu soon kama wiki mbili zijazo.
Okay.
Nimefanya wimbo na Masai mmoja ambaye amenivalisha leo hivi unavyoniona.
We, hatari sana.
Anaitwa Paulo Siria na nafikiri yupo humu ndani.
Wow. Yupo humu ndani bwana. Da.
Kwa hiyo soon inakuja nyimbo ambayo nimeimba na Masai, lakini sijaimba Kimasai, tumeimba Kiswahili.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Hiyo ni nzuri sana. Atatusalimia kidogo.
Yes.
Paulo, karibu kwenye mic hapo. Karibu kabisa. Sogea na kiti tu kabisa hapo. Paulo, tusikie bana, ndugu yetu. Mbona waimbaji wako wengi sana hapa Tanzania Paulo?
Kutoka Arusha.
Anatokea Arusha eh?
Ndio.
Paulo, mbona waimbaji wako wengi sana lakini kwa nini ukaamua umchague Christopher Mwahangila? Hebu tuambie, tuanzie hapo.
Hii kitu nashusha.
Unashusha.
Oh.
Weka size yako tu.
Sawa. Mimi nimemchagua
Hapo hapo, hapo hapo sawa. Na hapo nakupata.
okay. Hii mimi nimemchagua Mwahangila kwa sababu ilikuwa ni maono yangu na ndoto niimbe na huyu mtumishi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni ndoto yangu imetimia
Imetimia. Ulikuwa unamfuatilia sana huko nyuma.
sana. Yaani kwa nyumba yangu kwa mimi nikisikiliza tu ile muziki nasikiliza yake.
Ndio. Da, safi sana.
Yeah.
Umepata ugumu kumpata Mwahangila, yaani ulitumia njia gani mpaka ukampata?
Nimemtafuta ndani ya kama ya mwaka na nusu, nikakata tamaa.
I say.
Siku moja tukawa kule Mbeya sasa kwa mkutano, nikashangaa Mungu ametukutanisha.
Wow.
Nikamkamata hapo, basi tukafanya kazi ya Mungu.
Nataka nijue sasa ulipomkamata, ulianza tu kumsalimia alafu kampa wazo ama mlianzaje maongezi yenu?
Niliomba siku mara ya kwanza nilipokutana naye usiku, mimi nikaingia kwa maombi magumu.
Okay. Ndio.
Nikamwambia Mungu, huyu nikienda kuzungumza naye ala fungua njia.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo kesho nikamfuata kwa hoteli, nikamwambia mimi nataka kuimba nawe bro.
Amefungua njia. Ndio.
Akaniambia hamna shida, ni kweli Masai au unanitania? Nikamwambia nataka kuimba.
Maswali ya Mwahangila tena.
Akaniambia haya, nitakujibu.
Okay.
Basi nikasema anaweza akasema hapana, nikaendelea na maombi.
Da, safi sana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea mmeshaimba au mna mpango sasa kwenda kuimba?
Tumeshaimba.
Tayari wimbo umeshakamilika.
Tayari, tayari.
Okay, maswala ya video.
Tayari.
Hey. Ndugu yangu.
Tayari.
Okay, bado sasa tu hujajua lini mtaiachia. Ndio bado hujapata.
Bado, lakini nafikiri tutaachia ndani ya wiki hii, tunaweza tukaachia Jumamosi.
Wow. Na itakuwa kwenye YouTube channel yako.
Yeah, itakuwa kwangu. Paulo Siria.
Paulo Siria.
Siria. YouTube yangu iko namna hiyo.
Okay. Jamani, hebu subscribe YouTube yake sasa hivi. Paulo
Siria.
Syria.
Yeah.
Siria. Na ameisema vizuri Siria ili kabisa aandike kabisa.
Siria.
Okay, kuna R pale, sio L.
Ni kuna R alafu I.
Ah, okay. Paulo Siria.
Akiandika tu Paulo inakuja, nakuja hapo.
Safi sana. Na ndio utakuwa wimbo wako wa kwanza ama huko nyuma ulishai kurekodi tena?
Nimeshaimba mimbo mingi kidogo, lakini hii sasa ndio ya kwanza.
Okay.
Nimeshafanya kolabo kidogo na Rose Muhando, nikawa sasa nimetaka kufanya na mheshimiwa, na Mungu amemsaidia na Mungu ametusaidia tumefanya.
Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo nimeshaimba kidogo kidogo, nimepambana.
Safi sana. Da. Umepambana. Mimi naisubiri hiyo.
Nimetanywa kwa Kimasai.
Bana safi sana. Kwa hiyo umeimba Kiswahili ama umepiga tena na Kimasai kimeingia humo?
Kiswahili, lakini mimi Kimasai yangu inafariki fariki Kiswahili, lakini nimeng'ang'ana tu.
Okay, okay. Umeng'ang'ana tu. Lakini tunaelewa, ukiimba tunaelewa.
Mutaelewa tu.
Okay, ningetamani lakini tutakuwa tumefichua siri, tuiache mpaka itoke.
Lakini huko wimbo wake unaosema nenda we nenda
We nenda, nimekusamehe bure,
Aha.
nimekusamehe bure nenda.
we nenda.
Paulo.
Nilijua utanilea kumbe kobira.
Ah, unaitwaje?
Paulo Siria.
Ah, wimbo.
Nimekusamehe bure.
Ah, hatari sana ise.
We nenda.
Jamani, Mwahangila ametuletea surprise. Kwa hiyo huu ni moyo mzuri sana.
Yeah. Ndio.
Nitarudi kwako kukuuliza vitu vya muhimu sana. Unajua kuna watu wanahitaji sana kushikwa mkono.
Asante, asante.
Yaani umefanya kitu kizuri sana. Bwana humu ndani Paulo Siria.
Ndio.
Yes.
Sauti yake ni nzuri kwa kweli, kwa sababu kwa lafudhi ya kwao na namna ambavyo wanafanya ni kitu kikubwa na tunakuelewa vizuri sana.
Yeah.
Na wala usije ukataka uzungu uzungu utakutoa huko.
Kubana pua. Hapana.
Kwani watu wanabana pua kwenye gospel?
Sio kwa gospel tu.
Sio kwa gospel. Hivi kubana. Anyway, kwa tupate. Mwahangila, nilikuwa nakwambiaje?
Naam. Ndio.
Ndugu yangu una moyo mzuri sana.
Nashukuru sana.
Mwingine kwa hatua ambayo umepiga, mwingine singeweza hata kumsikiliza Paulo.
Yeah, yeah.
Naambia bana wewe utaimba na mimi nini bana? Yeah. Lakini wewe binafsi umeona nini kwa Paulo?
Mimi nimeona utumishi wa Paulo kwamba ni mtu ambaye anatamani kuihubiri Injili kwa mapana, na of course ni Masai wa kwanza naweza nikasema kupiki kwa kiwango kikubwa Umasaini, lakini
Okay. Ndio. Ya, ni kweli kabisa sasa. Mimi hata playlist ya Masai sina.
anatamani afike mbali zaidi. Kwa nilichokiona ni ule moyo wa huduma ndani yake.
Ndio. Safi sana.
Yeah.
Jamani, niko na Christopher Mwahangila lakini pia na Paulo Siria. Naomba watu wachache wa kupiga simu wa kuongea nao.
Ndio.
Vizuri sana. Nahitaji watu wachache, unajua watu wamemiss kuongea na wewe Mwahangila.
Yeah.
Lakini pia na Paulo leo kuna wadau wako utawapata hapa. Najua wako wengi sana leo watataka Kwa hiyo tunawaruhusu pigeni simu sasa hivi muweze kuongea ili tumalize mazungumzo yetu vyema sana.
Wengi sana sana. Yeah. Naam.
Inapendeza sana. Sasa hivi kwa upande wa Mwahangila ni Mungu amefanya ndio inaendelea, iko on training.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Paulo Siria tuna hii nenda nimekusameni ya muda kidogo. Wimbo wako wa mwisho kuacha ulikuwa unaitwaje?
Unaitwa Orpurkel ama nyimbo hiyo ni ya Kimasai ya mwisho,
Hiyo ni ya Kimasai ya mwisho.
Ambayo ina maana gani kwa Kiswahili?
lakini ya pili inasema rafiki. Iko nyimbo ya pili ya karibu inaitwa Rafiki, nini imekubadilisha, mbona ukuwa hivi?
Okay. Hebu sogea kwenye mic. Kuna ule wa kwanza umesema unaitwa?
Hiyo ya Kimasai inaitwa Adungiro Burgelai Adungiro Adungiro kaka dola jaro dorobo.
Ya Kimasai, hebu itamke Kimasai. Ha? Tayari hayo mambo. Okay. Kwenye line hapa halo.
Kaboni, habari za
Ni nzuri kabisa, unaitwa nani, uko wapi?
Unaongea na Medi, nipo Kigamboni hapa.
Karibu sana, tunakusikiliza hapa, niko na ndugu zangu humu ndani.
Umeniletea Christopher Mwahangila, yani wewe kosa namfuatilia na nyimbo zake, mpenda sana.
Amen.
Haya, yuko hapa.
Amina. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, nyimbo zako sana. Kipindi nipo huko mkoa wa Kagera nilikuwa nazitumia sana, tuna mikutano ya Injili tunaziimbia hizo. Bwana akubariki sana.
Nashukuru sana, Mungu akubariki pia.
Amina, amina, amina. Kaka Boni,
Medi, kwanza ulikuwa unazitumiaje?
mfano kikifika kipindi cha waimbaji naweka wimbo mfano kama huu wimbo wa Mwahangila.
Unakuwa Mwahangila? Yaani unaweka wimbo wewe unakuwa Mwahangila au mnauweka mnausikiliza? Maana nawaonaga.
Yaani mfano na yupo kwenye flash
Ndio.
naweka unalia, sasa mimi ndo naingia pale na lakini watu wasikilize ujumbe aliyoutoa Mwahangila.
Yaani unapoimba wewe ndo unaingia.
Naingia, unaelewa
Yaani anaingilia kati yani.
Hatari sana, watu wako wanaitika.
Wanaitika nyingine kama hii ya Nabii Elia, mimi Fahamu yote hiyo nilikuwa naiimba hata kanisani.
Eh bana.
Unaimba kabisa yani unajikuta Mwahangila yani.
Naimba tena nabarikiwa sana. Huu wimbo nina ushuhuda nao mkubwa sana yani.
Safi sana bana. Una neno lingine lolote kwa Mwahangila?
Mwahangila mimi namuombea kwa Mungu aendelee kumwezesha, kusema asimdharau mtu yoyote.
Mm.
Nimefurahi sana kushirikiana na Masai.
Mm.
Bwana azidi kumpa moyo kama huo, asimdharau mtu yoyote, maana nafasi alionayo kwa sasa ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amina kaka Boni, kazi njema.
Asante sana. Haya, tucheki na mwingine hapa. Hello.
Halo, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina, unaitwa nani? Ongea kutokea wapi?
Naitwa Papa Maasa Itoto la Manyara Kiteto.
Papa Masai, karibu sana.
Shomo, shomo ye.
Twende.
Kiteto yankini nyango tonita.
Hatari sana.
Nafurahi sana kumsikia Paulo Seria.
Wow.
Bwana Mungu awabariki sana, Mungu akubariki na Christopher Mwahangila
Amen.
kwa kuendeleza kumfikisha mbali huyo mtumishi wetu wa Kimasai.
Amen.
Namkubali sana Paulo, namkubali sana, ni mwimbaji wa kwanza Tanzania kwa Wamasai.
Mm.
Sawa sawa.
Amina, amina.
Mungu ambariki sana.
Amen.
Amina.
Tucheki na mwingine hapa. Hello. Kwenye line, hello.
Yes.
Naam, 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 Kapama J Kapama.
Hakika hujakosea, nijalie habari za studio kubwa za Clouds FM hapo.
Hapa njema kabisa ndugu yangu, karibu sana.
Bwana jamaa anaweza.
Hatari kweli kweli sana.
Yaani hatari, hatari, hatari. Yaani kwa hapa sijui nifananishe nani? Jamaa anaweza vibaya mno.
Sasa hapa kuna Mwahangila na Paulo Siria. Nani anaweza?
Mwahangila akamaliza kazi yani.
Hatari sana.
Yaani bagaa, bagaa vibaya mno.
Amina.
Bara.
Pamoja sana vile.
Una tabia ya kuingia YouTube kumwangalia?
Yaani hata nyimbo yake nimesikia kwa mara ya kwanza, lakini kwanza niingie kwanza nikaangalia ni vipi, anakiangalia vipi hapo kwanza.
Asante sana. Karibu kwenye YouTube channel ya Mwahangila.
Yaani mida hii nameweza kuongea naye naweka full bando.
Ndio.
Nimwangalie, lakini endelee kukomaa kwa kuweza anaweza.
Haya, asante sana.
Pamoja sana.
Pamoja sana. Watu wawili wa mwisho na wahitaji hapa, muda hautoshi. Simu ni nyingi, message ni nyingi kweli kweli. Mwahangila hajawahi kuniangusha katika kuitangaza Injili kupitia uimbaji. Naomba Mungu atende mema zaidi ya hapa alipofikia. Anaitwa Gaudens Kigwiti toka Mvuti Kiwawe. Huyu anasema kwamba kaka BM, yani tuko pamoja. Asante. Mwaga sera. Sema. Huyo hapa kwenye line, hello.
Hello?
Habari za wakati huu?
Bwana Yesu atukuzwe kaka.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Kabisa kabisa. Masai amenikosha hiyo nafasi yake katika wimbo. Nenda we nenda. Amenikosha hapo kaka.
Hatari.
Mpaka yani nimekuta na furahi mwenyewe na furahi yani na tabasamu mwenyewe.
Amekukosha. Asante sana. Mtamkie neno basi.
Yaani hapo cha msingi cha Kiswahili nasema Mungu ambariki na endelee na mkuze akue awe kama Mwahangila hapo.
Amen.
Amen, amen.
Hata zaidi ya Mwahangila.
Yaani Mungu, unajua ukimtegemea Mungu, Mungu hakuachi. Yaani mtegemee Mungu na aimbe katika roho na kweli kabisa.
Mm.
Amen.
Asante.
Akiimba katika roho na kweli Mungu atamtegemeza na Mungu atamtengeneza zaidi na zaidi, na tutakuja kumuona yuko katika matawi ya juu kabisa.
Amen.
Asante sana.
Asante kaka. Asante kaka.
Unaimba katika roho na kweli, Paulo?
Kabisa. Je.
Okay. Mwahangila, mtu akikwambia hivi, mtu awe juu zaidi ya mtu awe kama wewe, niimbe kama Mwahangila, wewe unaipokeaje hii?
Jana tu kuna mtu amenipigia simu akaniambia natamani niwe kama wewe. Nikamwambia mimi nakuombea kwa Mungu usiwe kama mimi, ila Mungu akupeleke viwango vikubwa zaidi ya mimi, kwa sababu huwezi kuwa mimi hata siku moja.
I say. Kweli kabisa. Ni kweli.
Yeah.
Hiyo nimeipenda. Wote mnaotaka kuwa kama Mwahangila kuanzia leo katika jina la Yesu.
Mm.
Haiwezekani.
Mungu awapeleke viwango vingi zaidi.
Amen.
Mwahangila atabaki kuwa Mwahangila.
Kweli kweli kweli. Bwana, tunamalizia malizia, nahitaji mtu mmoja tu wa mwisho. Mwahangila, tukumbushe Instagram yako, YouTube pamoja na Facebook.
Asante sana. Ukiingia Instagram unaandika tu Chris Mwahangila, lakini Facebook pia ni Chris Mwahangila.
Ndio.
Halikadhalika wanaita
Hapo kwenye Instagram kuna moja, kuna picha watu hawajafeki kweli. Kuna Chris Mwahangila nyingine umevaa. Umeshaiona lakini au
Nimeshaziona, lakini ya ambayo ya kwangu sasa nimevaa shati nyeupe na suspender nyekundu.
ya kwako sasa? Kama unasoma habari.
Kama nasoma habari.
Hii nimeiona. Sasa kuna moja, wewe nikwambie iko Mwahangila nyingine humu.
Zote ni za kwangu, lakini ninayoitumia hiyo ya suspender.
Zote za kwako eh? Hiyo ya suspender. Haya, tuishi nayo.
Ya, kwa hiyo mtu akiingia Facebook ni hiyo Chris Mwahangila, lakini TikTok, hivi TikTok na yenyewe kwa na jina, si ndio?
Ndio. Hey, na account yake.
TikTok ni Chris Mwahangila pia, lakini ukiingia YouTube unaandika tu Christopher Mwahangila Official.
Okay. Okay.
Unapata nyimbo zangu zote, na mtu asisahau kusubscribe, kucomment na kushare.
Sawa.
Yeah.
Katika akaunti zako zote, yani ni moja tu ambayo umeiandika Christopher. Zingine zote Chris. Chris.
Yeah, nafikiri mwanzoni nilikuwa nimetengeneza kulingana na email ilivyo, ndio ikatokea hivyo.
Chris. Okay, sawa.
Yeah.
Naomba tuingie tuweze kumfuatilia hapo, itapendeza zaidi na zaidi.
Naam.
Mambo ni matamu. Paulo, wewe unapatikana vipi?
Mimi napatikana kwa mtandao tu Paulo Siria, ukiingia YouTube hivyo hivyo, Facebook namna hiyo unanipata huko.
Haya. Okay. Oh yes. Ndio. Hivyo tu Paulo Siria fresh.
Paulo Siria YouTube, Paulo Siria Facebook, Instagram na hiyo mavitu mingine.
Amen. Ndio.
Hiyo hiyo tu
Sawa.
Ya TikTok hivyo hivyo.
ukiandika Paulo Siria TikTok hivyo hivyo. Kwa hiyo
TikTok kule kuzuri sana kule unaingia sana.
niko huko naangalia natazama.
Safi sana. TikTok umependeza.
Yeah.
Mwahangila, watu wanafanya challenge ya nyimbo zako sana eh?
Ndio.
Kule TikTok pia unaziona?
Ya, ninaziona na wengi wakifanya wananitumia.
Wow.
Na of course nasikia vizuri. Ile inanipa nguvu ya kuelewa watu wamesikiliza au wameelewa kwa kiasi gani.
Na ukisikia mtu anaimba wimbo wako kama vile msikilizaji aliyotoka kupiga, yani kwamba yani yuko mkoa fulani hivi afu yeye ndo anavaa na nguo kama zako. Hii inakuwaje? Unamwachia au?
Yani sasa of course kisheria sio nzuri kwa sababu ile ina haki miliki za mtu.
Okay. Okay.
Lakini kuna mwingine unajua, kuna wale tunasema wakeleketwa, yani anaona kama Mwahangila anachelewa kuja, kwa hiyo anajimwangilisha.
Watu wengi wameshajimuhangalisha kwa uzuri kabisa, lakini kuna faida yote wanaweza kuipata kweli kujifanya fulani?
Mwangilisha. Huwezi kupata faida zaidi zaidi ni kwamba unakuwa ni kama tu msanii, kwa sababu unafanya kitu ambacho sio wewe.
Okay. Da, jamani tuache haya mambo sio mazuri.
Yeah.
Tumwamini Mungu tu katika alichotupa. Hiyo hiyo sehemu yako uliyopewa simama nayo.
Yeah. Yeah.
Sawa, una safari yoyote ya mkoani hivi karibuni?
Yeah, nina safari wiki hii nitakuwa naelekea Nairobi, nitakuwa na mkutano wa siku 3.
Okay. Oh yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nina safari, naweza nikasema nina safari nyingi.
Nyingi.
Kama nilivyosema, Mungu amenipa neema ya kuzunguka mikoa na kutoka nje ya nchi kuliko unavyofikiria.
Ndio. Bana, mimi nimefurahi umefika hapa, Watanzania wamekupokea vizuri.
Ndio.
Lakini tumpe nafasi mtu mmoja tu wa mwisho kwa upendeleo. Hello?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani? Ongea kutokea wapi?
Unaongea na Loveness kutokea Mbagala. Kaka BM.
Naam.
Kwanza nimpongeze kaka Mwahangila, ana roho nzuri.
Amen.
Sawa sawa.
Yaani yuko vizuri kabisa kumuinua kaka Paul. Mungu ambariki sana kaka Mwahangila. Pia ukiachana kaka yake ni kwenye Mwahangila na yuko vizuri.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Tena kupongeza kaka Paulo, huu wimbo umenigusa. Kaka BM, wimbo umenigusa.
Amen.
Amen.
Yeah, yani aliuimba kwa viwango vikubwa. I say kweli jamani, tusamehe, tuachie watu waende, maana tukiendelea kuwashikilia wataturudisha nyuma.
Amen, amen.
Kaka Paul, Mungu ambariki sana, na kaka Mwahangila endelee kumshikilia kaka Paul, asimwache.
Amen.
Mungu abariki sana.
Asante.
Amen. Asante sana.
Amen.
Ashe mama yeye.
Na ya.
Ashenare.
Ashe naleng.
Kaongea kwa hisia kali sana. Kaongea kwa hisia kali sana.
Kwa Kimasai tunasema ashenare.
Ashe naleng.
Maana yake nini?
Yani asante sana.
Asante sana.
Asante. Mwahangila, mbona unatusumbua rafiki yangu eh? Niseme yani hatupumui. Basi mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Amen.
Unaweza kuwapatia namba zako Paulo?
Yes, naweza.
Muwapatie.
Oh, namba yangu ya simu ni 0747 78 28 52.
0747 78 28 52. Irudie tena.
07 47 78 28 52.
07 47 78 28 52.
Na namba ingine 07 67 78 28 52.
Wape 07 67 78 28 52.
Hiyo ni ya ingine ya kunipata kwa njia ya mtandao.
Asante sana, na tutakupata kweli huko.
Sawa.
Mwahangila, namba yetu bwana ile
Yes, mimi namba yangu ni ile ile 0716 62 00 00 au 0756 06 88 44.
0716 62 00 00 0756 06 88 44.
Yes.
Haya, asante sana. Tutaendelea kumsikia Mwahangila hapa, lakini pia na Paulo tutaendelea kumsikiliza vizuri zaidi. Sameheni.
Amen.